Vipi kiongozi?
Safi, habari ya wewe kaka?
Bwana, mimi nataka nifahamu leo ni mchezo wa Kariakoo Derby kwa maana Young Africans dhidi ya Azam. Umevaa jezi ya Azam. Ndio timu yako ama wewe umejificha tu kwenye kichaka hicho?
Hapana, mi ni shabiki wa Yanga lialia.
Yanga lialia.
Yep. Isipokuwa tu nilipata dharura, nilikuwa katika majukumu ya hapa na pale. Jezi ambayo niliotakiwa kuvaa leo nikawa nimesahau, nikawa nipo safarini.
Ndio.
Nikasema hii mechi sio ya kukosa kwangu.
Ndio.
Lazima nije nishuhudie.
Ndio. Watu wanasema labda bwana, inawezekana ungebeba tangu jana kwa sababu ulikuwa na ratiba ya kuja, lakini kama una imani vile kutokana labda wanasema timu ambayo inakuwa bora katika mchezo wa derby huenda ina asilimia nyingi ya kupoteza.
Yep, ndio hivyo. Kwanza kabisa Yanga ni bora, tunatakiwa tuamini hilo. Ni bora kwa sababu inaongoza ligi, haijawahi kushuka kileleni nafasi ambayo iliyokuwepo. Alafu kingine kwetu Simba ni watani, lakini pia ni wepesi tu. Leo tunategemea kwenda kupata matokeo. Hii jezi wala isikupe mashaka wala nini, isipokuwa tu ya kwetu sisi leo ni matokeo mazuri, na kocha ameweka vizuri timu, ameiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa sisi leo tunaenda kuibuka na ushindi.
Ndio, kiufundi mara nyingi Yanga tunaona kwamba ikiingia katika michezo ikitokea imefungwa goli ina pressurize, inapata na inaongeza. Imeonekana kuwa bora sana. Unadhani kama leo Simba labda anaweza akapata matokeo, Yanga anaweza kumpressure Simba na kuweza kutokea nyuma na kupata ushindi?
Kiufupi, kwa sala la Simba leo kushinda wasahau, kwa sababu naamini kikosi changu kiko vizuri na kimejipanga kiujumla, na katika swala zima la kiufundi kocha wetu yuko vizuri, japokuwa amefungiwa kwenye hii mechi, lakini kuna kocha msaidizi atafanya vizuri na matumaini. Kwa hiyo hilo kwangu halina mashaka.
Shukrani sana kaka.
Nashukuru sana kaka.
Bana, nimekutana na mzee wangu Mchimbi.
Ndio.
Heshima yako.
Marhaba.
Mchimbi wa hapa hapa au umesafiri?
Leo nimesafiri toka mbali sana, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru.
Hongera sana kwanza.
Ndio.
Nyumbi hii bombi hii.
Hapa hapo.
Wanasemaje huko kutoka Songea? Sababu gani ambayo imekufanya wewe kusafiri kutoka Ruvuma kuja mpaka hapa Dar es Salaam?
Mimi kwa kweli safari kubwa sana iliyoleta hapa kuja kuangalia mechi kati ya Yanga na Simba. Kwa kweli nilikuwa mpenzi sana wa dawa Yanga African kuanzia muda mrefu sana.
Ndio. Sasa hivi tunaona kwamba Yanga anakutana na Simba, timu zote zikiwa zina uwiano wa ubora, kwa maana Yanga katika ligi kuu amefanya vyema, anaongoza ligi kwa pointi 13, amemzidi mtani wake Simba, lakini Simba ametoka kucheza mchezo wa shirikisho, kwa maana amejitahidi kufika mpaka hatua ya robo fainali akatolewa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Mchezo wa aina gani ambao unauona? Maana mara nyingi timu moja inakuwa bora, nyingine inakuwa dhaifu.
Mimi nafikiri kwamba wakikutana Yanga na Simba waweze ukasema timu gani ambayo imekuwa dhaifu, ila dakika 90 inaweza kaamua kwamba nani bora.
Ndio. Uzoefu wako kwa umri wako, ukiangalia mara nyingi siku kama ya Jumamosi, hali ya hewa kama hii hapa ya mvua mvua, nani kidogo anakuaga ana bahati nayo?
Mwenye bahati kabisa kabisa, mwenye bahati labda kwa upande mwingine anaweza nikazuia bwana Yanga kipindi fulani anaweza akapata.
Anaweza kupata. Ukiangalia kikosi chako kina washambuliaji bora kama Mayele ambaye amefanya vizuri, ana goli 12.
Wapo.
Vipi, unaona atatetema leo?
Leo nafikiri atetema. Atetema tu leo. Maana Mayele wanajaribu kumbana bana wachezaji wengi wa timu mbalimbali, lakini anapasua mawimbi na anashinda.
Ndio. Lakini leo ana mtu ambaye katika mechi ya kwanza Inonga, watu wamekuja kutazama bato wao Wakongo wote, lakini aliweza kumzuia katika mechi ya kwanza. Sasa hivi unadhani ataweza tena kufurukuta?
Mimi nafikiri kwamba Inonga kwa kweli hataweza leo. Kwa sababu gani? Hata alipotoka South kule alikuwa anatetemeka, amekosa penalty akawa anatetemeka. Unafikiri ile hata leo akibwana Mayele leo sidhani kama hatatetemeka.
Kwa nini unadhani atatetemeka? Maana kule alikuwa anatetemeka labda baridi au hofu ile ya kukosa penalti.
Nasema yule anatetemeka kwa sababu muda wote yule Mayele hakuna mechi ambaye asiyefunga bao. Unaona? Hebu chukua mechi ya Azam. Walimbana kwa ile na mali, lakini walimwacha dakika chache tu akabadilisha mwelekeo.
Ndio. Cha mwisho utabiri wako, Yanga ngapi?
Leo Yanga anaweza kupata bao mbili.
Bila.
2-0 kwa utabiri wangu mimi.
Shukrani sana mzee Nchimbi.
Na mimi nashukuru sana. Yeye nifanye makosa sikukuuliza wewe mwandishi wa habari unaitwa nani na mpiga picha anaitwa nani?
Mimi naitwa Isaya Dede, mpiga picha anaitwa Salum Kaulata.
Nashukuru sana.
Kila la heri bwana.
Mimi nashukuru sana.
Wasalime kubwina.
Haya bwana kubwina.
Na dadi.